Tumetembelea one of the, niseme is a fan because we've been called by one of the fans, of which I want to confirm with her. Aliniambia kuwa nikifika hapa Happy Hearts Preparatory na nimefika but sijui plot ni gani, so I want to confirm kama ako around ili niweze kuona kama anaweza come then tuingie kwa huyo mama. Aha. Yes. So tumepigiwa simu kuwa yes. Wacha tusikie amefika wapi juu ameniambia is just on the way. Hello?
Hello.
Yes. Yes, nimefika hapa Happy Hearts Preparatory Penye ulinielekeza na sasa sijui kama we uko mbali ama uko tu karibu.
Ehe. Siko mbali sana, niko hapa King Solomon.
Au uko hapo King Solomon?
Mm.
Sawa basi, tunakuongoja. Nimekaa kwa hii kuna kanini hapa, niko tu kwa Happy Hearts hapo.
Kwa hivyo nipande tu hivyo.
E, we panda tu penye nini.
Sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Sawa. So guys, wacha tuongoje because we've been told that kuna mama ambaye alipigwa na stroke na tunataka kumuona leo kwa maana tuweze kuzungumza na yeye, tuweze kujuana hali na if possible tuone what can Mark Charity do then kama iwapo mtu kama huyo tuko na yeye. So guys, wacha tu tuangalie, tunataka tuingie tuone ako hali gani. Yes, na sisi kama Mark Charity tunasemanga each and every day we are trying to reach people of different people na najua kuwa tutazidi kubarikiwa katika kile ambacho tunafanya. So when you are there please, when you are watching Mark Charity, please remember to subscribe, remember to like, remember to view also, hata kama bado hatujafika kumonetize, though tumeshafika kumonetize but hatujaanza. So hiyo yote tunasema kuwa we hata ukiwatch watch na most importantly uweze kutu encourage where possible again. So we are here waiting for that mama mwenye ametuelekeza, alitupigia jana ikiwa anatuambia kuhusu huyo mama, na nilimwahidi kuwa nitafika, na basi nimefika katika hii street, ndio najaribu sasa kuangalia kama kweli tunaweza kuona huyo mama, tukae na yeye pamoja, at least tuongee, at least tuongee, yes, at least tuongee, tujadiliane, tujishauri pamoja. So remember that is the work. Our slogan is to transform lives. So where we cannot transform life, then we are there to encourage people to the way they can maneuver with this nini. Hakuna binadamu ambaye ako kamili katika njia zake zote, but tunapata kuwa ni hali tu mtu saa zingine kuna ulemavu ambazo hupatwa katika mtu akiwa ako mzima. Hakuna ulemavu mbaya kama hiyo. Heri ile yenye inakutoa kama bado uko mchanga ama ukizaliwa nayo kitu kama hiyo unaweza cope up with, but sometimes when you are a grown up sometimes inakuanga very tricky, kwa maana kucope with that kind of environment inakuanga tricky sana. Yes ma'am, ni aje? Yes, umetulia tu. Yes, so let me try again if naona huyo mama anakuja. Ah, ndio huyo anakuja by the way. Yeah, nilikuwa and huyo mama is one of our fan, amekuwa ukiniwatch. So wherever you are please, kama mtu ako na shida ambayo maybe tunaweza mfikia, kama tuko karibu tutafika, tutakosa kufika. Kama ni kitu ya kutumia transport, we will see what to do, but naona ni kama amefika. Yes. Tumekuongoja sana na ulisema utatutangulia. Yes, mkubwa. Ni aje? Uko salama? Yes. Aha. Sasa tunaingia wapi? Oh, ni hapa. Oh, sawa sawa, wacha. Unadhani sasa hii hajatoka? Oh, ulisaa kuja huku? Oh, guy. Yes. Wa.
Aha. Oh, ndio huku sasa. Yes. Yes mama. Ni aje?
Habari yako? Shinda vyema?
Yes. Hata si tumekutembelea hapa mami. Unaendelea aje?
Naendelea vizuri
Oh, pole pole. Oh, by the way.
kwa Mungu.
Yes. Oh, sasa tumekutembelea. Sijui kama huyu rafiki yako alikuambia. Nani wewe sasa ndio utamshikia. Oh, ulisamwambia. Sasa mwambie atakuwa na wageni. Sasa usione wageni wameingia hivi hadi uanze kushtuka. Tumeingia. Ai, sisa naona huku kuna jua, at least tunaweza ama mwenye hii mlango yupo.
Acha nikuwekee.
E, mwekee hiyo nini huku tukae na huku. So mshike tu, mshike tu pole pole. Yes, mshike pole pole.
Tubebe mkono.
Yes. Wacha vae nini? Vaa hiyo nini. Pole pole. Basi sasa rudi. Yes, guy. So wacha tu sasa tutafanya aje? Si tukae hata kwa hizi mkubwa ama hizi ni mwenyewe. Tutakaa tu mwenyewe sasa tukutane na sisi tugongane.
Mkae tu
Tukiwa tumeshakalia.
Ah, tukiwa wewe sasa kaa upande ule. Eh, yes, wewe unaweza simama.
Naweza simama.
Yes. Mama anaitwa mama
Mama Mama
Wambui. Ah, yeye hawezi shika. Anaweza shika kweli?
Mkono.
Hiyo mkono? Oh, sawa. Hiyo mkono inaweza shika. So unaweka kwa mdomo basi ukiwa unakaribisha tusi sawa inafanya. Oh, Mama Jemima ama Mama Wambui.
Yes.
First of all, kwanza hata kwanza tumekutana hapa kama wageni sisi wote. Huyu ndio tulijuana jana nikiwa nilikuwa natembea. Huyu sasa ndio simjui na huyu ni mzee. Oh, sawa sawa. So first of all, wacha tujuliane kwanza. Yes. So kwangu mi naitwa Mark. Yes, hiyo ni jina yangu yenye niliachiwa na babu yangu, na hiyo jina nikaingia nayo katika kazi ya serikali na pia kazi ya Mungu. So naipenda sana, sipokuwa ni jina ambayo mara mingi sijatumia kwa ID, lakini niko nayo kama jina ambayo nilipewa na babu ikabaki kwangu. So kwa majina kamili naitwa Kombo Morris. Yes, ukipenda unaweza niita Mark Morris, hiyo ndio inajulikana.
Naitwa Nyambura.
Unaitwa Yes, Rose Nyambura.
Mama Lucy Nyambura. Lucy.
Lucy Nyambura, asante.
Ama wa Jemima.
Yes. Ama mama wa Jemima. Yes.
Mimi naitwa Jackie. Lakini wananijua kama Mama Christine.
Yes. Yes. Uh-huh.
Yes. Na mimi naitwa Jonathan, hiyo ndio majina yangu ama Baba Christine.
Yes.
Yes, hiyo ndio majina yangu.
Asante.
Yes.
Yes.
Naona tutembee huko. Nilielezewa na mke wangu na vile ulimpigia simu ameniambia na nikaona ni vizuri kwa sababu huyu mama namjua na si kuacha alifanya kunielezea, si kuacha akiwa namna hiyo, alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mzima.
Amen. Oh. Ah.
Yeah, alikuwa tu kawaida kama huyu mke wangu.
Alikuwa tu kama huyu.
Alikuwa ananiambia.
By that time nilikuwa nakaa kwa ile mlango, nilikuwa naishi nilikuwa naishi kwa ile mlango ile.
Oh, mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja, nini ploti moja hivi? Eh.
Yeah, by that time. So Mungu akakuja, unajua huwezi kaa pahali pamoja, unaendanga Mungu vile anaendelea na kukuinua.
Huwezi kaa pahali pamoja all the time. Anaendelea kukuinua.
Ah, unaenda ukiondoka kwa ile Mungu amekutoa, unaenda na mbele.
Ukiondoka na kuweka katika hatua hatua fulani.
Yeah. So nafurahia, ni vizuri kama mkipatana na mkaongelelea kuhusu huyu mama. So hata mimi nafurahia.
Amen. Amen.
Nawashukuru sana. Acha Mungu akuwe pamoja na nyinyi.
Amen. Yes. Guys, hawa ni mafans if I don't judge them in a very bad way, but wamekuwa mafans and I like the motive. Inamaanisha kuwa Team Charity we are growing, we are growing up and in a very sincere way. Wewe na familia yako tunakukaribisha pamoja, tufanye hii kazi pamoja. Hata mimi niko tu ndani hapa, isipokuwa sasa mambo ya hii kazi yenye tunafanya Saa zingine unapatanga all along mimi ndio nimeanzanga. Kama ulikuwa huku kitambo, bado ni kama tulikutana, isipokuwa huko umejua ni nani. Before niingie katika kazi ya serikali, nilikuwa nafanya kazi ya kuuza ngwashe hapa. Nilikuwa natembea nayo na wheelbarrow sana.
Kuuza ngwashe.
Before ni nini, ni kitu ambayo nimefanya huku sana juu huku ndio nimesomea. Yes, nimeingia huku kitu kama 20 from 2016, 2016 nikiwa huku nilikuwa nakaa ndani ya Kiang'ombe na pale ndani. So hadi wakati ambapo Mungu alianza kunibeba juu venye unasema amekutoa katika, anasema yeye ndiye anaweza kututoa kwenye dust na atuweke katika mkono wa kulia penye unaweza kula na nini na wafalme. So hiyo ni neno lake Bwana. So mama Wambo, Nyambura, mimi tumekutembelea kutokana na huyu sasa, labda tu najua sisi kama Team Mark Charity hakuna kitu yenye tunaweza sema kuwa tumekuletea mingi kubwa, lakini kile ambacho tunakuambia ni kuwa ni ile tu kukupea moyo, na labda huwezi kutuambia habari yako, safari yako na hii nini ilianza aje, yule ambaye maybe ajui kiini chake na hii kitu ulizaliwa nayo ama ilikupata. Umejua ukisema kwa mdomo, Yes.
Hapana. Nilichukua tu msumari, msumari.
Weka,
Bahati mbaya nikaweka kwa
Weka nini kwa nini? Yes. Mshikie nani ajua anajisahau. Yes.
Bahati mbaya nikaweka tu kwa stima nikiwa nimekaa tu.
Kwani ni kitu ambacho uliweka aje? Umejua kuna hii ni funzo ambayo maybe unaweza funza mtu. Kuna vitu vingine tunafanyanga kwa nini?
Ilianzia hapa Ikakuja tu.
Ehe. Uliweka nini? Ulikuwa unajaribu kufanya nini?
Nilikuwa naongea nikasahau niko kwa stima.
Ukajisahau uko kwa stima.
Venye nilikuwa naongea nikasahau. Sasa nikachukua msumari tu.
Kwani kwa hii socket, kwa socket ulikuwa una nini hii socket yenye watu kama kawaida mtu unataka kucharge simu ama kunini unasema kuwa Kama oh, ilikuwa on.
Ilikuwa on. Mimi nikasahau. Saa venye ilinipiga tu.
Ukastukia tu imekupiga.
Yeah. Hii side.
Hii side ya huku. Na ikakufa ganzi tu yote hivyo.
Sasa hakuna chochote unasikia pande hii?
Oi, hapana.
Hii hakuna kitu, hata kitu ikifanya hakuna kitu naweza nini?
Labda nikiguswa tu ndio nasikia uchungu. Yaani nikichunwa tu.
Mtu akikuchuna unasikia uchungu. Na wakati ambapo safari yako na medication, wakati ambapo sasa hii kitu ilisaa kufanya guys, kitu najua saa zingine hamuelewi vizuri. It's like mtu ako na socket, hii socket tu ya kawaida watu umeweka kwa stima, then unapata kama na tumezoea hiyo kitu sana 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 sana, tunatumanga watoto hata Sisi watu wakubwa ikiwa on, then we ukaenda ukachukua ile sasa metallic ni kama msumari
Ikiwa on. Naona ikiwa on, unakuwa tu pale kwa ukuta.
Kwa ukuta Ukaenda kufinya nayo ikunini uweke socket.
Ilikuwa on. Pana unaona hii kasocket kadogo ndio nilikuwa natumia kwa simu, unaona niko na msumari kwa mkono, mimi nikajisahau tu.
Ukajisahau hakuku hauka, nini ilikupeleka huko haswa? Umejua sasa saa zingine vitu zingine Umejua kuna kitu maybe kama for example unaenda kucharge simu useme kuwa wacha niende ni nini hivi niweke.
Najua. Nilikuwa naongea na simu kai venye nilikuwa naongea na hii kama hii hii mkono nayo imeshika nini msumari.
Msumari.
Oh,
Unaona?
So ukajistukia.
Ni kama tu Setani, unajua.
Ni shetani hiyo, ni shetani hiyo, ni shetani Exactly.
Alinipiga tu. Nilikuwa mzima. Hata mimi sikuamini. Nilikuwa mzima kabisa, nikasahau tu.
Ulikuwa na wazo maybe kwa nyumba, maybe umejua vitu kama hizo huletwa na vitu mingi, maybe saa zingine uko na ile stress ya nyumba, unaona kama ulikuwa na stress maybe kulikuwa na ile migogoro kati yenu kwa familia na kitu kama hiyo ilikuwa, ama ni kitu tu ilitokea tu?
Unajua nilikuwa nilikuwa na mimba ya huyu.
Ilikupata kama uko na mimba?
Ya. Si umeelewa venye nilizaa Sasa nikaanza kugonjeka kabisa sasa. Venye nilipata.
Kuna kitu sielewi, wakati ilikupiga ya kwanza, hiyo kitu ilikustua ya kwanza, au kukua hivi mara sa hizo
Hata huyo anajua. Hata ukiona picha. Niko mzima kabisa.
So kipindi ambacho ulizaa huyu ndio ukaanza nini ugonjwa ikakuja.
Yeah. Nilikuwa nimelazwa huko medical. Yeah, nilikuwa mbaya. Kwa pia saa hii hata ni Mungu.
Ni Mungu.
Hii kiti ya wheelchair nilikuwa natembezwa. Nilikuwa natolewa nje. Kwa tajua. Umeelewa?
Nimeelewa.
Nilikuwa mbaya. Saa hii hata ni Mungu. Mimi nasema tu ni Mungu ameniponya. Hata kuongea sikukuwa naongea.
Haukuwa unaongea.
Yeah. Mimi najua venye nilikuwa mbaya. Wacha tu.
Guys, that is it. You can see the way she is very emotional, and again we have to understand. By the way, usilie mama, usilie, usilie.
Vumilia tu Mama Jemima, kila kitu itakuwa sawa. Hata kupona utapona, kwa sababu kuna Mungu huponya.
Usilie. Ni Mungu, Mungu huponya, mwekea, mwe encourage, mpe hiyo nini ya mwe encourage nayo.
Mungu atakuponya. Sawa sawa, Mama Jemima, ulikuwa mzima kama watu wengine na ulikuwa unajifanyia kazi yako. Najua vizuri kwa sababu nilikuwa nakuona nikiwa katika hii plot. So hata saa hii kama Mungu alikuokoa usikufe by that time, na huko siuamini hata saa hii unaweza pona kabisa na uwe mzima kama kawaida na urudie hali yako ya kawaida.
Na bado wako Bado anaweza pona. Na
So chukua nguvu kama mzazi ukiwa unaelewa ya kwamba Mungu hutenda, na tunajua Mungu atatenda kwa sababu ni Mungu wa matendo. Sawa eh? Chukua nguvu sasa, familia, ndio tuweze kuendelea.
Najua umepitia magumu. Guys, we are still just asking, tunaomba tu kama mtu ambaye kuna survivors of the same, it is a stroke yenye ilitokea juu ya stima, na najua kuwa wengi wetu ambao saa zingine uko pahali popote ambapo unaenda kututazama na uko na ile namna ama uko na njia ambayo unaweza kutushauri nayo, drop in the comment section, or kitu yenye utafanya tupigie direct ili tuweze kutafuta njia ya kusaidia Mama Emma. Yes, Mama Emma. Najua saa hii anapitia machungu juu ya nini? Ni mtu ambaye alikuwa amezoea kufanya kazi yake. Hakuna ulemavu mbaya yenye kama ile inakupata kama uko mzima, inakuanga kitu ingine nini. Heri ile umezaliwa nayo uzoee nayo, na hiyo discrimination yote na hizo kudhalilishwa na mambo na hizo zingine, lakini hii yenye inakupata kama umekuwa mzima, ukiangalia wengine sasa wakitembea wenye ulikuwa umezoeana nao, inakuwa ngumu sana. Ni kitu ambayo anapitia machungu sana, najua wanapokuwa anapitia. Lakini wacha nikuambie jambo moja, Mama Jemima, kuwa kila kitu hufanyika na mpango ya Bwana. Yes, kila kitu inafanyika na mpango. Maybe hii ndio sasa ile nyakati yenye Mungu alikuwa amekuwekea ili uweze kuona baraka na utukufu wake, yenye kama wakati ambapo ulikuwa mzima maybe haungeona hiyo. Ndio maana unaona napendanga kuambia watu kuwa wakati ambapo Yesu alikuwa anatembea na wanawake katika hii safari, kuna wakati ambapo alipita penye kumekuwa na vipofu, wengine wakamuuliza, "Rabii, mbona hawa wanazaliwa, mbona hawa walizaliwa wakiwa wa nini? Wakiwa vipofu?" Alisema kuwa ili uwepo wa Bwana na utukufu wa Bwana ifanye nini? Ionekane. Naona hii inakujanga wakati ambapo Mungu, kuna kitu ambapo Mungu kina kitu ambayo Mungu anataka aone ama atumie hiyo kujulikana, kuonekana kuwa yuko. Naona siku ya leo hatungefika, tungekuwa hapa na tungekuwa tunahubiri ama kusema maneno kama haya, ungekuwa mzima.
Siku ya leo hatungekuwa nayo, lakini juu Mungu alikuwa ameshapanga kuwa kitu kama hii itatokea na siku moja tutafika hapa, vile wale watu watatu walitumwa wakati Yesu alifanya nini? Alizaliwa, na kila mmoja alikuwa na message. That is the same same message that we brought to you here. Na najua kutokana na hii maybe huenda ukajulikana na watu wengi sana hata ambao haukuwa unajua kuwa utajuana nao. Naelewana? Jana ndio tulikuwa tunafanya kipindi na huyu nani amewatch hiyo ya albino?
Nimewatch.
Si umewatch hiyo ya albino? Eh, hiyo ya jana. Na unaona saa hii Mungu alishafanya jambo, huyo anaweza ataenda Aga Khan Hospital na aende apate miwani na upate kuwa kuna mengi sana atakutana na watu of the same.
Hatakuwa anajua kama hakuwa anajua ama yenye angepatana nayo.
Angepatana nayo.
Yeah. So Mungu anatumia njia mingi kukufikisha mahali alikuwa anahitaji uende.
Naelewa. Njia mingi sana kukufikisha
So unaweza kaa
Mweke mpe nini huyu mpe sawa kutu.
Mama Jemima, unaweza kaa labda ungekaa ukiwa mzima na kuna mahali ungefika, lakini Mungu anaweza tumia njia yoyote kukufikisha mahali alikuwa anahitaji. Kwa sababu gani? So hujui ni chochote ni nini ilifanyika, kwa sababu hiyo wakati haukujielewa, ulipata kama hii jambo imefanyika. So Mungu anaweza kuwa alikuwa na mpango. Hata Mungu wakati anataka kukuondoa mahali, haezi akakuja akushike mkono,
Akushike mkono.
Anaweza tumia hata ugojeke ndio uweze kufutwa kama ni kazi ulikuwa, lakini ako na lengo ya kazi ingine kwa mahali ingine, ama ako na lengo kukupatanisha na mtu kwa ajili ya kukupeleka level ingine, sio hiyo, kwa sababu hataki ukae katika ile kiwango, anahitaji uende kiwango ingine.
Ako na lengo Ingine.
So Mungu ananga makosa,
Ananga makosa.
Ananga makosa wakati wowote, chochote anafanya anafanyanga akiwa light, na hiyo chochote anafanya anafanyanga akiwa anajua ni nini, anaangalia kesho yako. Unajua sisi kama wanadamu tunajua tu leo, tunajua tu leo, hatujuangi kesho.
Tunajua tu leo, Hatujuangi kesho.
So naye Mungu ako na mpaka kesho kutwa. So usijali wala ati uumie kwa roho saa hii, ni chungu, lakini jua sasa Mungu amekuja na Mungu amefika kwa ajili ya maisha yako. Yes.
Najua tuseme Venye nilikuwa naenda kazi, najua labda sikukuwa najua, lakini Mungu alikuwa anajua.
Nishikie yangu.
Mungu alikuwa anajua.
So hiyo ni kitu ambacho Mungu ametuwekea na sisi kama nataka tusome the book of Proverbs, the book of Proverbs chapter 16 1 to 3. We may make our plans, but God has the last word. You may think everything you do is right, but the Lord judges your motives. Najua siku kama hii, siku kama hiyo Mama Jemima, Mama Emma, najua kuwa ulipanga mpango zako kama binadamu, lakini kumbuka kuwa neno lake Bwana ndio la mwisho. So alikuwa amepanga siku kama hiyo. Anasema kuwa you may think everything you do is right. Unaweza fikiria kila kitu ambacho unapanga iko sawa. But the Lord judges your motives. Yeye anaangalia ni nini hiyo umefikiria. Yes, sasa anajaribu kuangalia ni motive gani uko nayo, ni njia gani na namna gani. Naona. Then anasema ask the Lord to bless your plans and you will be successful carrying them out. Everything the Lord has made as its destiny. Hiyo sasa ndio tulikuwa tunataka, ndio brother yangu alikuwa ameongelelea. Kila kitu ambacho Mungu amepanga iko na mwisho ya Iko na mwisho yake.
Kuna mwisho yake. Yes.
So alileta mambo kama hii ili uweze kama mwisho yake amesha determine na anajua kuwa siku moja ataweza kukuondoa penye unafikiria kuwa huwezi ondoka, penye hata kama ungekuwa mzima maybe haungefikia.
Kwa sababu kama mtu saa hii ukimuuliza kwa roho yake ama kwa mawazo yake, anasema mimi sasa mimi kwisha.
Kabisa.
Lakini wewe si kwisha. Kwa nini? Mungu kitu ya kwanza alikuokoa huku kufa.
Huku kufa.
Ni watu wangapi wanapigangwa na stima wanaisha?
Wanaenda.
Watu wangapi wanalalanga wanakosa kuamka? Hawa hakwangi wamepigwa na stima, hakwangi wagonjwa. Watu wangapi wanaendanga hospitali wanakosa kurudi? So Mungu ako na kusudi.
Na maisha yako. Ako na sababu kubwa kukuweka. So kuwa na imani ya kwamba kuanzia leo kuna mwangaza.
Kuna mwangaza. Na hiyo ndio Mungu. Usifikirie Mungu atashuka, ni huyu tu mwenye amekuja kwako leo.
Bas.
Huyo ndio Mungu.
Huyo Ndio Mungu.
Huyo ndio Mungu. Yes, mimi nikisimulianga hadithi yangu saa zingine watu wanafikiria nikirudi kwetu ndio wengine wanasemanga kweli tumeona, lakini nikiambia mtu nikiwa hapa, wengine wanasema hapana, Mark, you are lying to us. Kwa maana sisi tuko hapa, huyu ni bradhangu mdogo, huyo cameraman, na tulikuwa tumezaliwa na tukaachwa katika mkono ya watu, kwa maana wazazi walienda, lakini tumeona utukufu wake, na kulikuwa na wakati ambapo sikujua siku kama leo inaweza kuwa naweza ongea na watu hivi, kwa maana ilikuwa siku ambayo nilikuwa natembea katika kila mlango nikigonga mlango ili niweze kupata nini, usaidizi. Lakini kwa kweli venye amesema mpango zake zote ziko na nini, ziko na mwisho, destiny. Kuna zile destiny, anajua kuwa utafika wapi, na najua kuwa safari tukiwa tuko safari. Nimeandikanga kitabu Life Under the Scorching Sun, nasemanga kuwa our life lies beyond the gamma rays. Juu ukiwa katika hii building huwezi jua kitu yenye iko huko kando. Unasema siku moja ulikuwa unaishi hapa, ulijua utatoka hapo?
Sikujua kama
Au kujua, lakini unapata every step you are making inakupea challenge, unaenda to the next level, unaenda to the next level. So mi nasema kuwa unaona penye uko leo, Mungu ameipangia na anajua mwisho yake itakuwa wapi. Anajua. Unaona, uko na watoto?
Wawili.
Uko na watoto wawili?
Huyu Nilikwambia na huyu sasa.
Oh, huyu mdogo huyu mwenye unasema. Oh, na kuna msichana. Uko na msichana?
Msichana ndio ananiosea vyombo. Ananifulia manguo.
So unaona kama itatokea kwako, itatokea kwa hao. Nanielewa? Na hiyo ndio Mungu alikuwa anataka. Naona juu the moment amekuweka hivi, kuna vitu mingi sana ambavyo umejiepusha nayo, na maybe kulikuwa na pale mbele kitu ambayo hii mguu yako ingekupeleka na upotoke kabisa, na hata umalize maisha yako.
Mama yako ndio aligonjeka. Alikuwa na sukari na alikuwa Yeah.
Mamako?
Na baba. Baba alikuwa na stroke na alishakufa.
Baba yako pia alikuwa na stroke na pia hata the same same way umepigwa na stroke.
So hii ni roho fulani nataka kufuata.
Hiyo ni roho fulani. So hii tutatengeneza nini, niite pastor, kitu kama Pastor Joshua ama Pastor Elijah, uwekewe maombi, kwa maana ni kitu ambao maybe iko katika ukoo.
Hiyo ni Hiyo ni hatari.
Hiyo ni ukoo sasa.
Ni ukoo ingine nini. Yes. Ongea.
Na sinaga sauti sana.
Eh, naelewa.
Nakwambia mama yako ndio alikuwa na sukari na alishakufa.
Dad pia.
Mama, baba. Tena nimesikia guka pia hata yeye ako na hiyo ugonjwa. Okay. Guka yangu. Anko, unaelewa? Nimesikia ni mgonjwa nikiwa tu huku. Naona siwezi toka hapa niende nikamuone.
Huwezi enda huko.
Haongei, anakuangalia tu. Yeah.
Uponyaji inapatikana kwa sababu kuna Mungu.
So ni vizuri masaa kama hii venye umesema, nataka kuencourage kuwa kuna sababu sasa, na najua kuwa mkono wa Bwana itaonekana. Yes, kwa maana hii kitu ni kama it is being inherited kwa familia, kwa familia. Naona juu kama we hata we ulikuwa unasema ati haukuwa hakuwa na kitu yenye alikuwa anafanya.
Naona hiyo kazi kumsaidia baba yako.
Yes.
Nilikuwa namsaidia kufua yani mawira kazi mingi sana mpaka kumfulia nguo.
Na nataka nikuulize, kuna dawa yenye unatumia, dawa yoyote?
Hapana.
Hakuna dawa yenye ulipewa kutoka wakati ulienda
Huko medical. Nilikuwa nilipewa, nikakunywa tu nikaona ndio inisaidii, nikaachana nazo.
So hapo pia mnafanya vibaya saa zingine. Unaona ukiwa umeprescribia
Mi kanisa ndio watu wa kanisa niliwaambia wapeleke church. Juu Hata viatu nilienda bila viatu kanisa. Nikanunuliwa tu huko. Na manguo. Huko ya Waislamu sina.
We ni Muislamu?
Hapana. Nilienda ya Waislamu mimi sikujua.
Oh, ulienda Kanisa ni kanisa.
Yenye tu nitaenda tu. Sasa wanakujaga saa kunikujia na gari.
Wanakukujianga hapa na gari?
Mm. Wananipeleka kanisa.
Wow. So wacha nikuambie, unaona madawa yenye tunapewa na madaktari, hao watu ni watu wamesoma, na ukipewa dawa jaribu kumalizia dawa. Najua tutapigiwa simu maybe with any fan mwenye atakuwa na, unajua wengine wamepitia hizi na wanajua maybe the way they can go about it. So najua tukipigiwa simu tutakuambia ile njia ya kufanya hii jambo. Naona? Yes. Na uko na stickers hii nini hii ya kutembea nayo?
Kamuti. Kamuti iko kwa kanisa.
Kamuti pia uliacha kwa kanisa?
Eh.
Mbona uliacha kwa kanisa?
Unajua tu nilikuwa naona mimi nitapona, nilikuwa nafikiria nitapona tu mara moja.
Ndio hiyo imani, Imani iko
Imani.
Imani ya.
sawa. Ukiwa na imani na matumaini ni nzuri, lakini wacha nikuambie kitu, kwa hizo imani pia usi nini
Nilikuwa Hiyo kamuti nikuja tu na yani nikiiona nikikuja tu nayo kwa duka naenda nayo. Kununua
Umejua ukiwa na hizo ndio tuko na ile imani kuwa tunapona. Tunaweza pona juu ya imani yetu, lakini unaona wakati ambapo hizo vitu pia ulipewa, daktari hakukuwa mjinga kukupea hizo vitu, kwa maana unaweza kuja hapa ndio si, una ufiniki vizuri, lakini kumbuka kuwa hizo vitu zinakupea support. So kuna time utakuwa umekaa chini na kisungusungu inaweza kukunini, unaona, na hukuwa na hizo sticker hizo nini, utafanya nini? Si hapo ndio pia unajipea tena shida tena, utaanguka chini, si unaona?
Kuna wakati nilianguka, Nilishindwa na kuamka, niliamshwa na mama.
Sasa sikia,
Nilimuita akaniamsha.
Hizo vitu usiache, hata kama tunaombewa ndio kaka nini ni mzuri, lakini usiache hizo vitu.
Lakini nilisikia tu hii side ndio ilikuwa na nguvu sana. Nilikuwa naweka kati nikaanguka hii side.
Sawa, mi naweza kukushauri kuwa ukienda kanisa next time, please please please, kuwa na hizo vitu kwa nyumba, usiache hizo vitu.
Kuna mambo, kuna mambo ya mwili na kuna mambo ya roho.
Yes. Kiroho.
So lazima ile ya mwili ufanye, kwa sababu hata ukisema imani ikiwa kutoka hapa kwenda kwa duka uende ujichukulie kitu, then hata kama ni kuzoesha hiyo mguu, lazima utakuwa na kitu ya kuizoeshea.
Kakitu ya Kuzoeshea, huwezi simama siku moja, Naona huwezi once, unaona.
Huwezi once.
Hiyo kamuti nikiacha, kaa hii nikiacha, nakuwaga na shida sana.
Sasa unaona, sasa angalia hii, nataka ucompare hii, uangalie hii, ulinganishe hii na hiyo yenye umeacha kwa kanisa, gani ni inakuanga Ni hiyo ya church.
Ya Ni ya church.
Sasa ona hii umenini hivyo. Sasa ile ni kufurahisha mtu kuwa kwa macho kuwa hata ameomba ni kuwa hiyo nini, then unaiacha hapo hapo, acha mimi naweza enda. Hapana, tukuje tu na hizo. Mungu kama siku hiyo siku ikifika utasimama.
Kuna mpango.
Mungu ako na mpango zake, utasimama.
Mara moja tu juu hata Mungu naye, Mungu hata yeye anajaribu mtu
Ni kweli.
Aone umefika wapi.
Na imani yako. Yes.
Mungu anakuponya tu mara moja.
Sasa we tangu hii nini ikupitie Mama Emma, umepitia changamoto gani kwa nyumba yako?
Wakati wa corona unakumbuka? Hiyo ndio nilianza tu watu venye waligonjeka tu. Pia mimi nilikuwa mgonjwa kwa nyumba, sikuwa natoka kwa nyumba.
Uko na bwana?
Alienda Nairobi kazi.
Anafanya kazi Nairobi.
Mm.
Sasa hii watoto tu ndio umebaki nayo kwa nini?
Eh.
Wow. So sisi kufika hapa Mama Emma, siwezi kukuahidi mingi, but sisi kama sasa tunajiita sisi kwa maana tuko wengi. Team Charity sasa imegrow. Siko peke yangu, so tumefika hapa kwa ile njia ya maybe tumeongea, tumesikia. Yeah, tumesikia kutoka kwako na tunataka kukuambia kuwa wacha Mungu bado atakutendea na ukuwe tu na imani. Hiyo imani ndio kitu ya maana. Sasa shida gani uko nayo saa hizi apart from tu ugonjwa tu ya nini? Hiyo ni sasa kitu yenye tunajua iko hapo. Sasa yenye uko nayo tu kama nini?
Niongee tu.
Nikushikie.
Niongee tu.
Eh, wewe ongea.
Mimi nilikuwa nataka mkipata tu pesa.
Unataka simu?
Mm.
Unataka simu aina gani? Ama simu tu bora tu ya kuongea?
Tu simu tu. Juu hata kuangalia saa 6 asubuhi mtoto. Akienda shule inachelewa tu. Juu mzee ameniacha. Ameenda kazi. Kishaenda kazi. Mimi nabaki tu tukiwa na Eh.
Huyu ndio kijana wako? Oh, mbona hajaenda shule? Wewe ongea tu.
Ni school fees.
Ako na shida ya school fees. Ako na shida ya school fees ya pesa ngapi?
Nilikwambia 3,000.
Oh, 3,000.
Mm.
Oh. Wow. So guys, unasikia hata sauti yake haiwezi toka vizuri juu ya maybe hiyo stroke. Mama Anaitwa Mama Jemima.
Jemima.
Kenye tutafanya ni zingine tutaachia Mungu. Tutakupea kitu kidogo yenye tumekutembelea nayo.
Kama maji iko. Najaribu kuchota kusaidia tu kasichana.
Na unaweza aje unachotaje?
Unaona hii mtu kidogo dogo. Inakuja pole pole yake. Naleta tu pole pole hapa. Kubeba tu. Juu siwezi beba kama mtu mzima. Kama venye unaweza beba. Juu ya shida ya mkono.
Tumekupata na wacha Mungu atende ile yenye imebaki. Msichana ako form?
Ako form 2, aliniambia ni form 2, sio form 3.
Oh, form 2. Oh, form 2. Na kakijana?
Kakako wasoko.
Uko gani? Kuja. Eh. Uko pipi?
PP2.
PP2. Oh. So umesema hajaenda shule juu ya school fee.
Eh, aliambiwa. Alipe hiyo kwanza ndio aingie shule.
Ndio aingie shule.
Nilikuwa nimeenda huko na nikalipa tu kidogo. Yenye ilibaki nikaandikiwa pahali.
So ukitaka kulipa unaenda huko.
Eh, ama namtumia tu na simu.
Uko na namba ya mwalimu?
Kuendea naweza endea tu.
Hata wewe unaendea
Mimi naweza endea.
Vile uko?
Eh, pole pole tu nikamuti. Nikijisikia mimi natoka tu naenda.
Unaenda tu pole pole.
Juu Unajua huwezi sita kama umekaa nini kweli. Ukichoka unasimama. Saa zingine mimi nachoka ni kukaa. Mimi natembea tu mpaka kwa duka. Naendea kitu. Mama aliniona, unajua mweni. Si unajua mweni? Aliniona akashangaa. Akaniuliza, "Mama Juma ni wewe? Na hukukuwa unatembea." Unaona?
So unaona uko na mabadiliko, hata mtu ambaye anakuona uko na mabadiliko. Sasa.
Nguvu kidogo tu ya Mungu iko.
Sasa tuzidi tu kushukuru Bwana.
Tunaendelea tu, tutaendelea tu kuomba.
Eh, maombi ndio maana.
Hatuwezi acha.
Sawa sawa. Hata sisi tutakutembelea na one of our pastor na uweze kuombewa. Kwa siku ya leo nitakupigia budget ya nyumba kidogo, then kwa huyu kijana nitakuachia shilingi 1,000. Kesho at least aende nayo shuleni. Elewana? Hiyo yenye imebaki najua Mungu atapanga. Yeah. So guys, in the next phase tunaenda at least tuende kwa duka, tuende kutafute kitu tuletee mama, na at the same time tuweze kumwachia hata kitu kama 1,000 huyu mtoto kesha afike nayo shuleni. I think itakuwa sawa. Yes, so guys, stay tuned and I want to, before even I wrap it off, still bado nawashukuru sana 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 sana. Ya wakati wowote ukisikia, hata kama uko free, ukisikia naenda pahali, please let's join hands together. Let's join hands together. Hii kazi si kazi ya mtu mmoja, ni safari and tunataka baraka. Hiyo ndio kitu yenye tunataka. Tunajiuliza kesho itakuwa aje? Tuko na watoto. Kesho umejua tukitoka, si tutapata watu wenye watawashika mkono? Hiyo ni kitu ya maana.
Watu wengi wagonjwa, lakini walikuja mpaka hapa kuomba usaidizi yake.
Kuomba usaidizi. Hata wewe ulikuwa unawahurumia na hata Wewe uko na shida.
Nilisikia. Ya, nilisikia nikasitwa. Jemima ndio alikuwa ananiambia walikuwa wanakuja wanawapa tu yake kitu ya kukula. Mimi nilikuwa huko kwa nyumba, sikukuwa najua. Jemima akaniambia kuko na watu wanaomba usaidizi. Walikuwa wametoka.